Quality wakatolewa.
Yeah.
The issue ni kwamba timu zetu sasa hivi tunazungumza zinakwenda CAF Champions League.
Yeah.
Binafsi mimi Simba na Yanga wangekuwa wanarudi shirikisho, mimi ningekwambia hatuna miaka 3 bila ubingwa wa shirikisho hapa, miaka 3.
Mimi hata hiki anachokisema Hans kwamba ni guarantee kutoka salama kwenye hatua ya makundi ya Champions League kwenda robo finali, kwangu bado nakiona ni kigumu mkai.
Yeah.
Kwa sababu gani?
Yeah.
Nitarudia nilichokwambia. Ukitoa mifano, kwa mfano leo hii tunazungumzia Yanga kukaribia kumtoa Sundowns, ni miaka miwili imepita.
Yeah.
Since hiyo miaka miwili Yanga wamedecline, Sundowns wamepanda. Sawa. Tunazungumzia Simba kutop group ambalo alikuwemo Wydad, lakini toka wakati huo, sawa, kwenye hayo mashindano ya CAF Champions League kuna timu yani unazitegemea. Kwa mfano msimu ambao Yanga alikwenda robo finali, kuna timu kama Pyramids. Huo msimu alimaliza wa 4 kwenye kundi lake Pyramids. Sawa. Msimu wa kabla ya hapo alitokea robo finali ya shirikisho ambako alitolewa na Marumo Gallants.
Yeah.
Leo yuko finali ya CAF Champions League, Yanga alishindwa kufika robo finali.
Yani nakuelewa.
Sijui unauelewa mfano wangu? Kuna timu yani leo hii kuna timu msimu ujao ukianza wa CAF Champions League, I can guarantee you Sundowns atafika nusu finali, Esperance atafika nusu finali, Ahli atafika nusu finali.
Yeah. Yeah.
You never know about Pyramids, you never know about Orlando Pirates. Lakini timu zetu sisi kwa mfano kama Simba hii hatua aliyofikia hapa, kama wanakwenda kwenye CAF Champions League leo hii kwa kuongezeka kwa timu kama Pyramids, maana yake kuna timu kama Esperance imetokea robo finali, sawa.
Yeah.
Kwa hiyo the more hizi elite teams zinaongezeka na nguvu yao inakuwa bora, sisi kasi yetu ya kupiga hatua kutoka hatua moja ulioko hapa kwenda hata hatua mbili mbele, mwenzio kama Pyramids yeye kapiga 10.
Yeah.
Na ndio mfano huu kwamba msimu huu ambao Pyramids yeye Yanga alikwenda robo finali, Pyramids akaenda akawa wa mwisho kwenye kundi lake.
Yeah. Yeah.
Leo Pyramids yuko finali tena, ana nafasi kubwa ya kutoa ubingwa. Yanga alikuwa mbele ya MC Alger.
Sawa. Kamanda, mimi nimekuelewa kwenye huu mfano ni
Kwa hiyo yani tumeweka kauli yangu clear ni kwamba hata robo finali ya ligi ya mabingwa bado sio guarantee kama ikiuhalisia.
yeah.
Yani tunaiongelea hivi with past history, sio kuelekea mbele.
Japo
Okay, sasa sawa, nataka nipate pia mtazamo wa wachambuzi wengine.
mimi.
Hansi na Jeff, naomba mtulie kidogo. Jessica, karibu.
Mimi nitaka niulize hapo, Ashraf atanisaidia kunijibu.
Yeah.
Kwa nini mara zote pindi ambapo timu zetu zinakuwa zimefungwa ama zimetolewa kwenye hii michuano tuna deal zaidi na quality? Kwa nini wakati mwingine hatudili na uhalisia wa mchezo kwamba lazima kuna timu itafungwa?
Yeah.
Kwa sababu kama hapa kuna mfano ameutolea Hans mechi dhidi ya Wydad na Simba, ni kwamba kila mmoja alipata goli moja katikati ya pitch na ikamalizika 1-1 na wakaenda kwenye penalty ambapo huko tunasema hakuna mwenyewe.
Yeah, ndio. Watu wakaenda kwenye penalty.
Maanake ni kwamba kila mmoja alikuwa na ubora wake na mapungufu yake, ila ni mchezo ulienda kuamua. Kwa nini wakati wote
Penalty ndio ilienda kuamua.
tunazungumza kuhusiana na quality, hatuzungumzi kwamba lazima kuna timu moja itapoteza?
Kwenye kusema kwamba lazima timu moja itapoteza, kwa nini mara nyingi zinapoteza timu zetu? Ni hiyo quality ambayo tunaizungumzia. Unajua quality haipo tu dakika 90, unaelewa? Hata kwenye penalty pia kuna hiyo quality, unaelewa? Kwenye kutoa hizo penalty au magolikipa kuna hiyo quality. Kwa hiyo quality na uzoefu ndio kitu ambacho huwa kinaamua nani awe bingwa. Tumekuwa tukiimba na hayo mazingira kwa sababu gani? Kwa sababu ndio kitu ambacho kinaamua. Let's say kwenye ligi yetu, unaelewa? Leo ni guarantee Simba au Yanga wakicheza na timu yoyote, iwe Coastal Union, iwe Mtibwa, iwe Kagera, wakafika fainali, ikiwa hata kwenye changamoto imekuwa juu penalty, unaona hizi timu kubwa zinashinda. Kwa nini? Kwa sababu ya huo ubora ambao wako nao wachezaji, unaelewa. Kwa hiyo wakienda kwenye michuano mikubwa na wakafika fainali, wanaondoshwa kwa sababu ya hiyo quality ambayo tumekuwa tukizungumzia. Of course tunafika kwenye
Swali langu pale pale la msingi. Penalty ni ubora wa wachezaji wa timu husika ama pia penalty wakati mwingine huamuliwa na bahati?
Mimi siamini sana kwenye bahati. Mimi naamini kwenye ubora. Kwani hatujawahi kuzungumza kwamba kuna goalkeeper ambaye ni mzuri kwenye penalty? Hatujawahi kuzungumza kwamba kuna wachezaji ambao ni wazuri kwenye kupiga penalty? Kwa hiyo ni issue ambayo tunazungumzia hiyo ya quality. Yaani quality kwenye kuamua mchezo huwezi kuikwepa. Mara kadhaa unaweza kuona mechi imeamuliwa na hayo mambo mengine tofauti na quality. Lakini ukizungumzia uzoefu ni quality yenyewe, ukizungumzia maturity ni quality yenyewe.
Yeah.
Hata fitness ni quality.
Unaelewa? Unaenda kupiga penalty Kwenye mechi ambayo ina pressure, lakini kwa sababu wewe ni mchezaji ambaye ni mature enough, hilo jambo sio mara ya kwanza kutokea, unaenda una score. Kuna wakati kama utanikumbusha kwenye ile finali ambayo Simba nani Yanga alicheza, ilitokea penalty ndani ya dakika 90. Jobu aliogopa kwenda kupiga ile penalty, lakini Juma Shabani alienda kupiga ile penalty na alifunga. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu
Mechi na Usma
Na Usma.
yes, kwa sababu gani?
ya
Experience ya hawa watu inatofautiana. Leo hii tumekuwa tukimuimba Ngoma kwamba ana hiyo mentality leadership, ana
Lakini pia kwenye huo mchezo wakati unaendelea pia ilitokea penalty Usma walipata na Diarra aliokoa.
quality ambayo tunaizungumzia pia. Kwa hiyo ukienda kwani huyo Diarra si goalkeeper wa national team ya Mali?
Ndio.
Unafikiri anacheza pale kwa bahati mbaya? Ni kwa sababu ya hiyo quality ambayo yuko nayo. Kwa hiyo tutaenda east, tutaenda west,
Kwa hiyo makipa wote wanaokuwa penalty wana quality.
wanajua. Kwani leo tukimzungumzia Lionel
Swali langu liko wapi? Liko hapo.
Ali Salim anaokoaga penalty. Je, naye tunaweza tukamweka kwenye hilo kundi?
Na quality ndio maana yuko Simba, yuko Mtibwa wala na Mungu.
Kwani?
Ni quality ya Simba. Manake kila mtu ana quality ya level yake.
Yes.
Sasa tulieni hivyo hivyo, tunakwenda vizuri.
Una yes, namalizia, unaelewa.
Malizia ili
Kwa hiyo tunarudi hapa kuzungumza kuhusiana na quality kwa sababu ndio eneo muhimu ambalo huwa tunaamua mechi.
naam.
Leo hii kwenye ile michuano alikuwa anamzungumzia yule goalkeeper wa Mamelodi Ronwen Williams akiwa na national team. Yaani unajua kabisa kwamba huyu akiwa kwenye eneo la goalkeeping kwenye penalty tatu angalau mbili
Sasa katika mfano huo huo uliotoa na kusapoti, muangalie kipa namba 2 wa Sundowns hao hao. Hapa Tanzania unamfananisha na kipa yupi namba 1?
Hayupo.
Dennis Onyango kwa mfano.
Ni ngumu.
Unamfananisha na kipa yupi namba 1 hapa Tanzania? Hata kwa timu kubwa hizi una ruhusa ya kuangalia.
Hayupo.
au yule kipa namba 2 wa Ahly ambaye alidaka sana msimu uliopita.
Hayupo.
Yule Shobere.
Bwana, tena ni bwana mdogo kutoka B yule.
Anatumia chupa sana yule.
No.
Achana na Gabaski.
No. Ni sasa ngoja.
Kabaki
Achana na Gabaski.
Pokai.
Kabati alikuwa nani? Alikuwa Zamalek.
Alikuwa Zamalek.
Zamalek ndio.
Umeona umezungumza kwamba anatumia chupa.
Yeah. Yeah.
Maana yake ni maelekezo ambayo anapewa na golikipa, kocha magolikipa kwamba kwa namna ambavyo hao watu wanapiga, unaelewa, ataenda kushoto, ataenda kulia.
Kocha wa magolikipa. Yeah.
Hiyo ndo quality ambayo tunazungumzia kwamba kila sehemu kuna hiyo quality, haitokei kitu kwa bahati mbaya. Kwani chupa ndio inadaka? Ni golikipa ambaye yeye amepewa hayo maelekezo.
Waangalie wale Pyramids wale. Kuna mtu anaitwa Sobi, yeye huwa anaanzia benchi. Maana yake starting strikers wa Pyramids ni Mayele na mtu mmoja anaitwa Ibrahim Adel. Sobi anaanzia benchi. Yule Sobi kwa mfano Simba angekuwa naye dhidi ya Berkane juzi, hudhani angeleta tofauti.
Kwa hiyo tuelewane hapa.
Lakini Pyramids pale anaanzia benchi.
Tuelewane Evans hapa. Simba na Yanga kwa hao wachezaji waliokuwa nao ni wachezaji wa kuwafikisha hatua ya robo finali tu.
Yaani sidhani kama ni kwa sababu tu ya robo finali.